Mimi ni Askofu Willy K. ACKYOO, ni muasisi na askofu mkuu wa makanisa ya Bethel Calvary Church. Kwanza nishukuru kwa sababu ya kupata nafasi hii ya kuhudhuria event hii ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha ameiandaa na kutuita viongozi wa dini mahali hapa. Kwa hakika mimi nimechukulia kwamba ni nafasi ya kipekee sana. Ni nafasi nzuri na ya kipekee ambayo tumeipata, na tumesikia vile ambavyo mkuu wa mkoa pia amezungumzia mambo kadhaa, lakini amezungumzia kuhusu swala zima la uchaguzi wa local government ambao huko mbele yetu, na vile ambavyo amehamasisha kwamba na kutusii kwamba viongozi wa dini tukasaidie kuhimiza watu kwamba waende kwenye uchaguzi, uchaguzi wa amani na pia kuepuka rushwa. Ukweli sisi kama viongozi wa dini tunalipokea kwa njia ya kipekee sana swala la rushwa, kwa sababu hata kwenye maandiko limezungumzwa. Kwa hivyo ni swala la msingi kabisa kwamba ni muhimu kuepusha nchi yetu na uchaguzi wowote wa rushwa kwa namna yote ile, kwa sababu kiongozi yote atakayepatikana kwa rushwa lazima ataleta maumivu. Lakini unajua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Christian Makonda ni mhubiri, ni mtumishi wa Mungu huyu, na mimi namchukulia kama nabii. Kama utasikia pia kuna kitu ambacho amezungumza kama ufunuo kabisa wakati akizungumzia maombi, nitakeleza hapo hapo mbele. Lakini huyu anapozungumza mambo haya anazungumza kama mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo lazima tumuelewe kwamba kuna nguvu ya Mungu ndani yake pia inayomsukuma kuzungumza. Ndio sababu amezungumzia sana swala hilo na akasema kwamba kama ukichagua kwa rushwa, maana yake ni kwamba makosa yoyote atakayofanya yule kiongozi kwa miaka 5, wewe uliyehongwa ukamchagua kwa rushwa umeparticipate katika makosa yale. Ni swala la msingi sana kwamba kutoa rushwa ni dhambi na kupokea rushwa ni dhambi. Tutaenda kulifanyia kazi hilo kwa bidii kubwa kabisa katika maeneo yetu ya kazi. Lakini nimefurahishwa sana na jambo ambalo amezungumza kuhusu maombi pia, kuiombea mkoa wetu. Na kuna kitu ambacho amezungumza sana. Mimi nimetoka katika eneo la mitume na manabii. Kwa hivyo kuna kitu ambacho amezungumza na kielewa kwa upana sana. Amesema hata ikibidi kuandika mahitaji yale, kuyaandika na kufukia pale kwa matamko ya imani. Hii ni revelation, ni ufunuo wa kinabii kabisa. Na nadhani sisi kama mitume na manabii tutalichukulia kwa uzito jambo hilo, kwa sababu ni sisi tunatakiwa kutoa matamko kwa sababu ya mkoa, na kile tunachotaka mkoa uwe lazima sisi tuumbe katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo nimechukulia kwa uzito sana hotuba yake, na sisi tunaenda kufanyia kazi, na kama mimi ninahusika kwenye mitume na manabii, nitalibeba hili kwa mitume na manabii, tutalifanyia kazi kwenye vikao vyetu na tutamuunga mkono kwa nguvu kubwa sana sana sana. Mimi nishukuru kabisa kwa event kama hii. Ninaamini kabisa kwamba kama alivyosema kwamba mara kwa mara atatuita tena viongozi wa dini, itakuwa ni jambo zuri, na kwa hakika tutauumba mkoa wetu vile ambavyo tunahitaji uwe. Ni kazi yetu kutamka kwa maneno, na kama watumishi wa Mungu tukitamka inakuwa. Kwa hivyo tutaenda kuumba Arusha nzuri, utulivu, amani. Tutakuwa kinyume na kila roho yoyote inayoondoa amani katika mkoa wa Arusha, sababu panapokuwa na amani uchumi unaimarika. Lakini ningetamani kumalizia mazungumzo yangu kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri, Mama, kwa sababu ya mambo makubwa ambayo mkuu wa mkoa amezungumza, ambayo rais ameelekeza Arusha. Kwa hakika ni mambo makubwa sana. Tunamshukuru sana mama, na ndio sababu sisi mitume na manabii tumekuwa tukiongoza nchi nzima kufanya mikutano ya maombi kumwombea rais na government yote nzima. Hili limetia moyo kwamba tutaendelea kumwombea rais wetu bila kusita, kwa sababu anayoyafanya ni mambo makubwa sana. Tuko nyuma yake, tunaenda pamoja na mama na tunamwombea mama pamoja na government yake. Mungu ibariki Tanzania, ibariki mkoa, libarikiwe jina la Bwana. Amen.